Lakini mbona naona kijakazi wako kwenye kidole anavuja damu?
Amefanya makosa, nimemkata mimi. Au nimekosea?
Hujafanya makosa na hujawahi kufanya makosa. Hujawahi kufanya kosa.
Sawa sawa. Mzee wa mila, unajaribu. Umeona njiwa huyo?
Naona mfalme ni njiwa wa kawaida.
Sio njiwa wa kawaida. Katika himaya yangu kuna mtu anacheza na mimi. Anacheza na mimi. Sasa jaribio hili alilofanya litarudi kwake mwenyewe. Sasa ili uamini kwamba sio njiwa wa kawaida, ilikuwa ni jaribu langu mimi mfalme. Acha nikuonyeshe. Ni nyoka.
Kweli mfalme, ilikuwa jaribu lako hili.
Naona sasa watu wameshaanza kucheza na himaya yangu, na nikigundua alofanya hivi itakuwa ndiyo mwisho wa maisha yangu. Mimi sichezewi ovyo ovyo. Mimi sichezewi ovyo ovyo. Nani anataka kunichezea? Nani anataka kunichezea? Sasa hili jaribu lake namrudishia yeye mwenyewe. Mimi sijaribiwi. Na yeyote atakayejaribu kunijaribu katika ngome hii na upoteza uhai wake mara moja. Sasa lazima nipime nani ameleta jaribu hili katika ngome yangu, na nikimgundua cha moto atakiona. Mzee wa mila,
Naam mfalme.
aliyofanya jaribu hili ana kipara. Sasa naamrisha, kwa kuwa amefanya jaribu alafu kajificha, mimi mfalme huwa sishindwi na kitu. Sasa natoa amri. Sawa walinzi, wenye vipara wote wakamatwe. Sawa?
Sawa mfalme.
Awe mwanaume, awe mwanamke, awe mtoto, na mchinja mchana kupe. Jogea, Baula, nahitaji mniletee watu wenye vipara. Nitatoa adhabu kali, nitachinja mchana kupe. Ahu! Ahu! Amri.
Nimeamini watu wanabadilishagwa na watu, sikuwa najua mie.
Hii ndio hali ambayo naitamani katika ngome yangu. Kila uchwao tabasamu. Napenda kuona familia yangu muda wote inakuwa na tabasamu namna hii. Unajua mara nyingi sana wanadamu tunakata tamaa na kupoteza matumaini kwa kutokutumia muda ipasavyo. Inafikia hatua hadi tunaumia na kuanza kunung'unika, wakati mwingine hata tunakufuru. Kwa nini jambo fulani halitokei? Kwa nini kwangu haiwi hivi? Ila tunasahau kama changamoto ni muda. Pindi muda unapotimia, kila jambo linakamilika. Mnanielewa vizuri?
Unamaanisha nini?
Siwezi kukufunga malkia wangu. Lazima twende sambamba. Neema imeingia. Familia ya mtabiri inahitaji kuposa.
Familia ya mtabiri. Ni mtabiri mwenyewe au mdogo wake? Maana mtabiri hana mke.
Aha, ni kilinda tumbo.
Vizuri sana. Amara mdogo wangu.
Ndio dada.
Kama ulivyosikia, ushakuwa mtu mzima sasa. Maana mwanamke anapokuwa lazima uanzishe familia yake. Unaenda kuwa mke wa mtu. Natumai hutoniangusha.
Ndio dada, nimekuelewa. Si unaniamini? Nitafanya yote utakayoniagiza.
Lakini cha kukuongezea ni kwamba usifanye yote aliyokuambia dada yako. Cha kukusihi ni kwamba unakwenda kuanza maisha na mtu ambaye mmekutana ukubwani. Amezaliwa na kulelewa kwenye familia yake, kama ambavyo kadhalika kwako ni vivyo hivyo. Kwa hiyo ni vyema uende umejiandaa kwenda kuanza kuitengeneza tabia yenu mpya. Watu wengi sana mahusiano yao yamekuwa yanakuwa na migogoro sana, kwa sababu anapoingia kwenye familia anaingia na familia ameitengeneza kichwani. Hasa anapofika ndani anamkosa yule mtu ambaye ameshamwandaa kichwani kwake, badala yake anamkuta mtu ambaye ni tofauti na aliyemtegemea. Usiende na tabia yako kichwani, nenda mkatengeneze tabia yenu moja.
Sawa mfalme wangu, una maneno mazuri, ushauri wako nitaufanyia kazi.
Hongera mdogo wangu.
Asante dada.
Nitakukumbuka maana nimeshazoea.
Nimeamini watu wanabadilishagwa na watu.
Mzee mwenzangu,
Naam.
wewe upo karibu sana na mfalme na tena ni mshauri wake mkubwa. Unaonaje matukio yanayotokea hapa katika himaya yetu? Watoto kupotea na kuchukuliwa watu wenye vipara hapa kwenye himaya yetu. Wewe unalionaje hilo?
Leo tusiongee habari ya mfalme, sababu mfalme ana maaskari wakali sana, na saa ingine hapa tulipo wanatuona.
Hapa tulipo tuko sehemu salama sana, hawezi kusikia mtu yoyote wala kutuona kwa macho.
Basi hakuna jambo lenye mwanzo likakosa mwisho. Kwa hiyo mambo yote haya yatakuisha.
Yala.
Nimeamini watu wanabadilishagwa na watu. Sikuwa najua mie nilikataka tukatu. Wazuri wanafanywa wabaya, hakuna lozaliwa nalo mbaya.
Wanalipobaya kubaya, binadamu hao binadamu. Tumekuwa kama wanyama
Kipara. Ana kipara. Kipara.
tunauana kwa nini? Mwili wa mwanadamu umekosa thamani. Tunauana, tunauana kwa nini?
Iheshimiwe na mbingu pia. Vipi jamani? Vipi? Vipi, kuna shida gani? Kuna nini jamani? Kuna nini jamani? Kuna nini? Mama Mdune ananipeleka kwa mfalme. Mama Mdune.
Nimeamini watu wanabadilishagwa na watu, sikuwa najua mie nilikataka tukatu. Wazuri wanafanywa wabaya, hakuna lozaliwa nalo mbaya. Wanalipobaya kubaya, binadamu hao binadamu. Tumekuwa kama wanyama porini, tunauana, tunauana kwa nini? Mwili wa mwanadamu umekosa thamani. Tunauana, tunauana kwa nini?